Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Anasema yeye alikuwa Mkristo akasilimu na yuko katika ndoa yake, ila baba yake ni Mkristo na watoto na ni mtoto wa nje ya ndoa. Baba hakumlea, ila analalamika tu kuwa mtoto wake hamjali. Je, ni jukumu gani ana jukumu gani kwa mzazi kama huyo? Kwa baba yake ni Mkristo, lakini pia huyu mtu alizaliwa nje ya ndoa Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Kwa hiyo akasilimu akaingia kwenye Uislamu. Baba yake analalamika kwamba mtoto hamjali. Sasa anauliza kuna hukumu gani hapa kwa huyu mtoto?
Sijaelewa, huyu dada amesilimu, babake bado
yuko hai,
sio Muislamu.
Sio Muislamu.
Alafu
baba analalamika huyu mtoto ambaye amesilimu hamjali
babake.
Anauliza kuna hukumu gani hapa?
Alhamdulillah. Kwanza kusema mtu binti alikuwa nje ya ndoa wakati yeye sio Muislamu na babake sio Muislamu, mamake sio Muislamu. Baada ya kusilimu Waislamu hatambui ile yeye Muislamu. Tuseme nje ya ndoa na nini? Na Uislamu inafuta yote ile kabla. Dhambi yote inafuta. Hata kama dhambi yeye hajahusika lakini inafuta. Ya kwanza. Ya pili, hii binti mimi naomba nasaha babake kama hata sio Muislamu naye Muislamu, dini yake inamwamrisha amfanyie wema wazazi wake. Hata kama wazazi sio Muislamu. Sheria ya Uislamu ameongea aya ya Qur'ani imeshuka, Allah Subhanahu anamwambia sahaba mmoja, mfanyie wema wazazi wako, lakini usimtii kuamrisha wewe mkufuru Mungu au urudi katika ukufu au urudi katika Ukristo, usimtii. Lakini mfanyie wema, mhudumie, kila kitu lazima mfanye. Yeye mzazi. Sasa dada naomba nasaha, dini yake inamwamrisha amfanyie wema wazazi wake, hela kula, dawa, huduma yote ambayo mtu anahitaji ya kidharura. Naam.